Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Anas Bahero Muhammad. Nilikuwa naonea uzito kutoa video hii, ila hali imenilazimu mpaka kutoa video hii. Changamoto nyingi zimenisibu na niliamua kufanya biashara hii ya viazi ili kukimu mahitaji yangu ya maisha. Katika biashara hii changamoto ni nyingi sana. Mojawapo changamoto, sina kivuli katika biashara hii. Vumbi linanichapa na wateja wengi wananikimbia kwa sababu niko barabarani na vumbi ndo linanipiga sana. Kando na vumbi pia napata changamoto la natamani nami nipate kioo katika biashara hii ili iwe display, makastoma wakipita wapate kuona, na maana nafunika na mifuko na haipendezi zaidi. Ningependelea pia nipate kama kakibanda ili nikae katika shed, jua lisinichape ama mvua pia. Na katika gharama zangu nimeangalia budget ya hizo vitu vyote inanikaribia shilingi 25,000. Ningependelea ambao kwamba utaona hii video wanisaidie ili nipate mahitaji kama hayo. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu Muislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niko sehemu ya biashara ya ndugu yetu Anas Bahero. Biashara hii ameanza kwa muda sahihi wa miezi miwili na alhamdulillah yuendelea nao. Bila shaka mtu kumsaidia samaki itakuwa umemsaidia, lakini kumsaidia vizuri ni kumfundisha ni namna gani atapata ule samaki, atapata hiyo samaki, kwa kuwa utachoka kila siku kumpatia, lakini akijua namna ya kupata, pindi itakuwa amemaliza, atajua namna ya kutafuta ili apate. Ndugu yangu Muislamu, bila shaka katika haya mambo mawili ni lipi ambalo kwamba utalichagua? Sehemu ambayo kwamba ukiweka pesa yako utapata labda riba, lakini ni asilimia 20, 30 mpaka 50. Lakini sehemu ambayo kwamba ukiwekeza pesa yako utalipwa kwa shilingi moja 700. Natumai uko na akili utachagua ile ya 700. Na hiyo ni sehemu ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Bila shaka hakuna mtu ambaye kwamba hana shida katika dunia hii, lakini hatua ya kwanza ya kuweza kusaidiwa na Allah, kusahilishiwa mambo yako na kutatuliwa shida zako ni pale utaweza kumsaidia ndugu yako, kijana wako au mtoto wako. Hakika Allah yuko tayari kumsaidia mja wake pindi mja wake atamsaidia mja mwenzake. Inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Ndugu yetu Anas ameanza biashara hii pamoja na kuwa yuko na changamoto. Saa hii yuko sehemu ambapo kwamba ni stage, mavumbi mingi, imekuwa ni uzito baadhi ya wateja kuja kwa kuhofia mavumbi ambayo kwamba yako. Anapendelea wewe mtazamaji uweze kumsaidia aweze kupata kioo cha display ili aweke vitu vyake sehemu vitakavyosalimika na vumbi pia na inzi. Pili, anapendelea pia apate sehemu ambayo kwamba kutakuwa na kivuli, yani atengeze kibanda chake japo kidogo iwe kuna kivuli kwa sababu ya mivua na kwa sababu ya jua pia. Tatu, pia anapendelea umsaidie kwa upande wa rasilimali, kwa sababu kununua viazi kilo 2, kilo 10, kilo 20 ni hasara kuliko kununua gunia. Na hizi changamoto zote amekuomba tu wewe mtazamaji uweze kumsaidia shilingi 25,000 peke yake. Bila shaka ni nyingi kulingana na hali tuliokuwa nao, lakini tukishirikiana biidhnillah itakuwa ni pesa kidogo na atasaidika na atajiendeleza. Na habari yenye kutufurahisha sote na wewe itakufurahisha ni kuwa ndugu yetu huyu amejitahidi kwa muda wa miezi miwili, amefanya hii biashara na saa hii ametangulia kunieleza kwamba ameshaposa na yuatarajia iwapo nyinyi mtamsaidia biidhnillah ajikakamue ili mwezi wa kwanza au wa pili awe na jiko lake ndani ya nyumba yake, yani aoe. Kwa hivyo wewe tunakuomba umsaidie. Tunaomba yoyote ambao kwamba atapata video hii amsaidie kijana huyu kwa pesa, kwa njia moja ama nyingine, na pia kuieneza video hiyo kila mahali ni njia moja ya kumsaidia kijana kama huyu.
Bila shaka tumetoa video hii kwa kuwa tuko na dhana njema na tuko na matarajio wewe itakaokufikia video hii utaweza kumsaidia kijana huyu. Na kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba ambayo kwamba zitadhihiri kwa video hii, tukueleze zaidi ili utupe usaidizi wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.